Michongo TV.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Venance Mwamoto.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Nianze kwa kumpongeza sana Waziri Mwakyembe kwa hotuba yake nzuri na pia taarifa ya kamati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimwambie Mheshimiwa Waziri na wizara yako mmefanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Watanzania wengi tunawaelewa na tunaamini mnawasimamia vizuri vijana wetu na tunapata burudani za kutosha ikiwemo na hii aliyomaliza kuitoa msanii mkubwa nguli Sugu. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nimwambie Mheshimiwa Waziri, mimi nitazungumzia sana kipande cha wasanii kwa sababu nimejaribu kumsikiliza Mheshimiwa Sugu kama msanii mkubwa. Nilitegemea atazungumza matatizo makubwa ya wasanii, lakini badala yake Mheshimiwa Sugu leo kageuka kuwa mwanasheria kuzungumzia mambo ya magazeti na vitu vingine. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wasanii wa mziki kwa nini wanafanikiwa? Wanafanikiwa kwa sababu wasanii wa mziki hawategemei kuuza filamu. Wanapotoa nyimbo zao, wanachokitegemea wao ni kufanya matamasha na kukodiwa na kuchukua viingilio. Lakini Mheshimiwa Spika, ni lazima wizara yako Mheshimiwa Waziri ione huruma kwenye tasnia ya filamu. Na nilikuwa najaribu kuangalia kwenye kitabu chako humu, nikiangalia mipango iliyowekwa ya bodi ya filamu, siamini kama watu waliotengeneza hiki kitabu chako ni kweli ni hawa wanaosimamia tasnia ya filamu. Tasnia ya filamu iko hoi bini tabani, na ndio maana unakuta wasanii wetu wa Bongo Movie hawana kitu. Sasa hivi wanategemea misiba wapate michango na kufungua madanguro na kuwa makwadi kwa wanaume. Wako hoi bini tabani. Kwa nini? Tumeruhusu vitu vya kijinga ambavyo vimekuja kuua kabisa tasnia ya filamu. Na filamu ndo sehemu kubwa ambayo sisi wa Tanzania ilikuwa inatupa mafunzo ya utamaduni wetu wa Kitanzania. Leo hii Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna filamu inaitwa Sultani. Hakuna Mtanzania ambaye haiangalii. Na mbaya zaidi imetafasiriwa Kiswahili. Hivi ni nani anaweza kwenda kumwangalia Majuto, samani marehemu Majuto, akaacha kwenda kuangalia Sultani? Tunapata faida gani kwenda kuzungumza mambo ya Waturuki? Tunaacha kukuza vitamaduni wetu wa ndani. Hakuna Mtanzania anayeangalia Bongo Movie leo, hayupo. Na hawa watu wanaotafasiri Kiswahili ni wasanii, wanatulipa nini kama serikali? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, nusuru wasanii wa Tanzania wanakufia mikononi mwako Mheshimiwa Waziri. Lakini lingine, ukitengeneza filamu ya kibongo, ukiitoa filamu ya kibongo ina ukaguzi zaidi ya 1000. Lakini zikija filamu za Kikorea hakuna ukaguzi. Nani atakayeenda kuangalia sinema ambayo umewaambia Watanzania wavae madera, wavae kanzu, wakati filamu za Kikorea watu wamepiga miniskirt? Lazima watu wataenda kwenye miniskirt. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa, kama tunaweka ukaguzi wa filamu, tunapotaka kuruhusu filamu, lazima na filamu zinazotoka nje zikaguliwe ziendane na maadili yetu ya Kitanzania. Otherwise wasanii wetu wa Kitanzania wote tunaenda kuwapoteza. Mheshimiwa Waziri, ukitengeneza filamu ya Tanzania, unapoitoa inabidi ulipe kodi, mfano iwe milioni 1, na mwakani lazima uilipie milioni 1. Hii kitu sio sawa. Filamu inaangaliwa mara moja inachuja, lakini wewe unamweka kwenye library yako kumchaji milioni kila mwaka. Wasanii wetu wamekata tamaa, na Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana uitumie kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba chukua maamuzi ya kusafisha hiyo bodi ya filamu. Wametuulia filamu yetu ya kibongo, na ukitaka nikutajia hata majina ya wanaoua nitakueleza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, wako vinara Tanzania, bodi ya filamu inawafahamu, wako Kariakoo.
Hawa watu wanaleta makontena na makontena ya duplicate ya kazi za Watanzania. Na hata waziri unawafahamu, ukitaka nikutajie kwa ruhusa yako nakutajia. Hawakamatiki. Wanaenda wanatengeneza duplicate ya kazi za Kitanzania, wanazileta kama export, wanazipeleka Kongo na Kenya. Ukifika Kongo leo filamu ya Tanzania inauzwa shilingi 500. Hivi ni nani atakayeweza kufanya kazi ya kutengeneza filamu hapa Tanzania? Makontena yanaingia kutoka Korea, kutoka China, na wanaoyaleta wanafahamika. Na Mheshimiwa Spika, hata akikamatwa na hizo duplicate, faini yake ni shilingi milioni 5. Mtu ana mzigo wa bilioni 10, milioni 5 na makontena yake anarudishiwa. Ni nani atakayeangalia kazi ya wasanii wa Tanzania? Na niwaombe tu, Mheshimiwa Waziri, wewe unatokana na CCM. Hawa wasanii ni watu wakubwa sana. Kuanzia mwaka huu mwezi wa 11 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutawatumia. Mwakani tutawatumia. Tusipowasaidia hawa wakipotea, tutakuja kuchaguana watu wenye sauti nzuri humu, tutageuka wasanii na kufurahisha kwenye majukwaa wakati wa uchaguzi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mimi nalalamika na wewe na ninakueleza vizuri kwamba shughulika na wasanii wa Bongo Movie. Wamepotea. Leo hii ukiingia Sinza, madangulo makubwa yote ni ya wasanii. Ukitokea msiba, watu wanaoenda kusimamia michango ni wasanii, angalau wapige ganji wapate kitu. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, usipochukua hatua kwenye hili, na mimi natarajia kuja kushika shilingi, uhakikishe kwamba unanifuata hapa tuongee, unieleweshe vizuri, vinginevyo nitalia na wewe. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, haya yanayozungumzwa humu tunakoelekea yatatokea tu, kwa sababu hakuna cha kuzungumza. Sera ya chama cha upinzani ilikuwa ni kukosoa, na kweli walikuwa na sababu za msingi. Mimi nilikuwa mshabiki wao kuangalia. Walikuwa wanasema Tanzania hatuna ndege, hatuna. Haya mambo yametengenezwa yote. Sasa hawana cha kuzungumza. Mbunge anasimama anakuambia unaenda na ving'ora. Hiyo ndo kazi wamemtuma watu wa Mbeya, wala tusishangae, hakuna kitu cha kuzungumza. Mtu anasimama hapa kwa mujibu wa kitabu chetu tumegawiwa hapa, unamwambia badilisha, anasusa kusoma taarifa nzima ya kambi ya upinzani, halafu na wenyewe anampigia makofi. Mimi naamini Mheshimiwa Spika, ukitamka neno baya kwa mwenzio utegemee na kurudi wewe. Humu ndani tuliitwa Mboyoyo, lakini tumeona leo Mboyoyo ni nani? Mtu anaacha kusoma taarifa ya kambi ya upinzani, watu wanampigia makofi. Kwa hiyo Mboyoyo wanaeleweka kwenye hili bunge. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.